KTN News.
So now President William Ruto was in Embu County, where he launched and commissioned development projects. He also defended the proposed housing levy, saying it aims at creating job opportunities for the unemployed youth in the country. The president's visit comes just days before Madaraka Day celebrations, which will be held in Embu. Clement Masombo has details.
With a few days to this year's Madaraka Day celebrations, President William Ruto toured Embu County, where he launched various development projects. The president landed at the University of Embu grounds, where he opened the Micro, Small and Medium Enterprises exhibition at the institution.
Tunataka tuhakikisha kwamba wale ambao badala ya kutumia ardhi zetu kuwa ya makao, tufanye affordable housing katika miji, katika towns, ili tutumie mashamba yetu kuzalisha chakula, ndio tupunguze gharama ya maisha, kwa sababu chakula itakuwa kingi.
The president used the opportunity to defend the proposed housing levy and the affordable housing project.
Why are we doing housing? Kenya tuko na slums, including in Embu. Tuko na slums Kenya 1410 and 11, I think. Ile slums mahali watu wanakaa Kibera, sijui wapi, Embu hapa, Embu ya slum Shauri hapa hapa kwenu.
Later, President Ruto commissioned the construction of a 4-story market in Embu town. The president said the market will cost the government 700 million shillings and will be completed in a year's time. The market will have a capacity to house more than 4,000 traders operating within Embu town.
Sasa tumetafuta shilingi milioni 700 tuwajengee soko mpya. Tunaelewana? Na hapa tunataka kutengeneza soko ambayo itakuwa na maji, itakuwa na stima, itakuwa na choo, itakuwa na mahali ya watoto kina mama kwenda kunyonyesha watoto.
Ruto, who was in the company of other leaders from Central Kenya, also made an impromptu tour to the Moi Stadium, Embu, which will host this year's Madaraka Day celebrations.
Leo vile vile nimekuja hapa kwa mambo ya MSMEs na nitarudi hapa Alhamisi ijayo. Si tulikubaliana tunakuja mambo ya Madaraka hapa Embu? Nimekuja hapa, unajua Waswahili wanasema ahadi ni deni.
Alitupangia ile pombe yote mbaya na bangi ikaletwa hapa Embu na Kirinyaga, ya kwamba vijana wetu wanalala kwa mtaro, wakifika kwa kitanda kuliko walale juu wanalala chini. Siko namna hiyo. Sasa mimi rais ameniagiza nianze kupigana na hii pombe. Hii vijana walikuwa wanalala chini ya kitanda, ni watoe niwalalishe juu, maternity ijae, wafike watoto 50.
Clement Masombo, KTN News.
In business news tonight, President William Ruto's stern warning to KRA staff over corruption.